Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameweka rekodi kubwa kabisa katika mtandao wa YouTube, ambapo video ya wimbo wao Gere, wimbo wa Tanasha by the way, ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, video yake imefikisha views milioni 1 ndani ya saa 13. Na hiyo kama unakumbuka vizuri ni kwamba rekodi hiyo imewahi kuwekwa pia na Diamond Platnumz kwa video yake ya Kanyaga, ambayo nayo vile vile ndani ya masaa 13 ilifikisha views milioni 1 na zaidi. Kwa hiyo hii ni tie, kufungana huku, ambapo video ya Gere ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz imeweza kufikia rekodi ile ile ambayo iliwekwa na Kanyaga katika YouTube. Na hii ni rekodi ambayo so far ndio the biggest record kwa maana ya kuwa na views nyingi zaidi kwa video za hapa Tanzania ndani ya masaa fulani. Unaona, mara nyingi sana rekodi za huko nyuma zimekuwa masaa 24, 18 au nini, lakini Kanyaga ndio ambayo ilianza kuweka 13, afu nyuma kidogo Hallelujah ya Diamond akiwa amewashirikisha Morgan Heritage na yenyewe iliweka rekodi yake ya masaa 15. Lakini sasa Tanasha naye ameingia katika ile Million Views Club ndani ya masaa 13 kwa video ya Gere. Unaona eh? Kwa hiyo hongera sana kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kwa rekodi hii kubwa kabisa na ambayo kiukweli sio ya kawaida kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13 tangu video itoke. Hili sio jambo dogo kabisa. Hongera sana kwao, lakini pia hongera kwa Kenny ambaye hii ni video yake nyingine ambayo imeweka rekodi hii ya YouTube, kwa sababu Kanyaga vile vile aliongoza mwenyewe. Nataka nikukumbushe kama umesahau jinsi ambavyo tuliripoti rekodi ya Kanyaga kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa hayo, na ili uweze kuelewa kwa nini nasema Gere ya Tanasha na Diamond vile vile imeweza kuwa na rekodi ile ile. Hebu hapa tujikumbushe kidogo Baby Sky alivyotusimulia mwaka kama mmoja hivi uliopita.
Jumanne ya Juni 25, Diamond Platnumz aliachia video ya wimbo wake mpya Kanyaga ambao tayari umekuwa anthem ya mtaani ndani ya muda mfupi. Kwenye wimbo huo Diamond anazungumzia mambo yanayomkera na aliyodhamiria kuyapotezea kwa kuyakanyaga, ikiwemo maex wake na michango ya harusi. Wakati ambapo ni kawaida kwa video za bosi huyo wa WCB kupiga views kibao ndani ya muda mfupi, Kanyaga nayo imefuata nyayo za video zilizotangulia na kikubwa zaidi kuzipiku. Kanyaga imeweka record mpya ya video za Diamond kwa kupata views milioni 1 ndani ya saa 13. Hiyo ina maana kuwa Kanyaga imeivunja rekodi ya video ya Hallelujah aliyowashirikisha Morgan Heritage ambayo ilipata views milioni 1 ndani ya saa 15. Ndani ya saa 23, video hiyo iliyoongozwa na Kenny imepata views milioni 1.3. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, star huyo amejipongeza kwa kuandika, "Ningependa niwapongeze mashabiki zangu na wanatasnia nzima ya Bongo Flava kwa rekodi hii mpya. Amini kwamba sio mimi niloweka rekodi hii, ni nyinyi kwa upendo wenu na sapoti. Asante kwa kila aliyeshiriki katika wimbo huu. Tukutane Wasafi Festival 2019. #WCB for life, #hitsonly." Kanyaga imetayarishwa na S2 Keys, producer ambaye alitengeneza Tetema ya Rayvanny na Diamond. Video ya Kanyaga imetoka takriban wiki mbili baada ya video ya hit nyingine ya Diamond Inama aliyomshirikisha Fally Ipupa kutoka. Inama sasa ina zaidi ya views milioni 6.5.